Nilimtaja Mheshimiwa Masache Kasaka, Mheshimiwa Halima Mdee ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kwa kuweza kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana kwenye uchumi wa nchi yetu, lakini kwenye maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu taasisi zote muhimu ambazo zinaenda kuboresha uchumi wetu ziko chini ya wizara hii. Nipongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na wakuu wa taasisi zake zote, wanafanya kazi nzuri sana na kazi ambazo tunaziona, na ile usemi kwamba kazi iendelee, hapa kweli kazi inaendelea. Tunawapongeza sana na imani huu ni utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Jemedari Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika kazi inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mambo kadhaa ya kuweza kuchangia kuhusu wizara hii na nitapenda nianze na swala la barabara. Tumeona kwenye bajeti hii namna ambavyo barabara nyingi zimeonyeshwa kwenda kutengenezwa na barabara nyingine ujenzi wake unaendelea na nyingine tayari zimeshazinduliwa. Tunaipongeza serikali kwenye hili na nina imani zile barabara ambazo bado zimebakia zitaenda kufanyiwa kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya barabara ambazo bado hazijaweza kujengwa, barabara ya mkoa, ni kati ya barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Mbeya pamoja mkoa wa Tabora pamoja na Singida. Barabara hii inapita ndani ya wilaya ya Chunya ambako ndiko jimbo langu lilipo. Barabara hii ni muhimu sana kwa sababu barabara hii ni muhimu kiuchumi, ambayo inaenda inafungua mikoa ya nyanda za juu kusini pamoja na mikoa ya kanda ya ziwa pamoja ya kanda ya kati. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, muiangalie barabara hii kwa jicho la pekee. Manake ukiifungua barabara hii kwa kiwango cha lami, manake sasa unaenda kuifungua mikoa ya nyanda za juu, kwa maana ina mipaka miwili kule, mpaka wa Tunduma pamoja na mpaka wa Malawi, unaenda kutuunganisha sasa na mkoa wa Tabora na Singida, ambapo tunaenda moja kwa moja mpaka mikoa ya kanda ya ziwa. Kwa hiyo barabara hii ina umuhimu mkubwa sana Mheshimiwa Waziri, na muweze kuiangalia. Nilikuwa naangalia hapa kwenye bajeti yako namna ambavyo miradi ambavyo inaendelea. Na hii barabara Mheshimiwa Waziri na yenyewe uweze kuiweka kwenye mpango wa EPC plus F ili na yenyewe iweze kujengwa. Tumeona mmeanza upande wa Mkiwa na kilomita 56, lakini hizi ni kidogo sana kwa sababu barabara hii ina kilomita zaidi ya 350. Ukianza kilomita 56 upande wa Mkiwa mpaka uje ufike Makongorosi huko inaweza ikachukua miaka mingi sana. Niombe sasa Mheshimiwa Waziri, mnapoanza upande wa Mkiwa ambapo kazi inaendelea kule, sasa tuanze na upande wa Makongorosi. Makongorosi kwa maana wilaya ya Chunya, ili tuweze kwenda huko angalau tukipata hata kilomita 100 tutaweza kwenda vizuri sana na barabara hii itaweza kukamilika kwa wakati. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara nyingine ya kuanzia Makongorosi ambayo inaenda kutunganisha na mkoa wa Songwe na wilaya ya Songwe. Barabara hii inaanzia Makongorosi inapita kwenye mji wa Mkwajuni na inaenda kutunganisha na Mbalizi. Barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi wa mkoa wa Songwe, lakini kwenda kutuunganisha mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Mbeya. Niombe Mheshimiwa Waziri, unapoenda kupanga mipango yako na hii barabara pia uweze kuiweka kwenye mipango hii na yenyewe iweze kujengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze kidogo barabara za mwendokasi. Na barabara hizi zimeanza kujengwa katika mji wa Dar es Salaam, lakini baadaye zitaenea kwenye maeneo mbalimbali katika nchi yetu hii ya Tanzania. Barabara hizi ni nzuri. Sasa hivi mji wa Dar es Salaam unapendeza, lakini inapokuwa inajengwa hizi barabara tuna changamoto katika ujengaji wake. Tumeona wakati awamu ya kwanza ya barabara inajengwa, kwa maana ya kuanzia barabara ya Morogoro Road, lengo kubwa ilikuwa ni kwenda kuzitoa daladala ambazo tumeshazoea kuzitumia siku zote, lakini lengo hili lilishindwa kutimia. Maana yake wakati wanajenga hazikujengwa vituo vya kuweza kusimamia daladala za kawaida. Leo hii daladala za kawaida zinasimama katikati ya barabara, hali ambayo inapelekea foleni kubwa sana. Lengo la barabara ya mwendo kasi ni kupunguza foleni, lakini kwa sababu tumeshindwa kuzitoa daladala za kawaida na zenyewe zinasimama kwenye vituo ilizozoea kusimama kule, hii barabara inakuwa tena haitusaidii. Mimi nilitegemea Mheshimiwa Waziri pamoja na wataalamu wako hasa wa TANROADS kwamba baada ya kuona kwamba awamu ya kwanza tumeshindwa kuzitoa daladala, awamu zinazofuata kwa maana barabara kuanzia ya Kilwa Road kwenda Mbagala, lakini ya kuanzia hii Nyerere Road kwenda Gongo la Mboto, tuweze kuweka provision ya vituo vya daladala. Hata kama barabara hii daladala hizi baadaye tutakuja kuzitoa, hii provision ya vituo vya daladala hii itatumika pale mtu ambapo atakuwa amepata emergency, atapata emergency, gari itasukumwa itaenda kusogeza pale. Leo tunavyosema na wewe, gari inapopata tatizo lolote, mtu anaweza akatembea zaidi ya kilomita 2 mpaka kilomita 3 ndio aweze kupata mahali pa kuweza kujibanza. Hili tuombe sana mlichukue, na huko mbele mnapoendelea kujenga, hata sasa hivi bado ujenzi unaendelea, muone namna ambavyo mnaweza mkavirekebisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze pia Uwanja wa ndege wa Songwe, tunashukuru serikali imefanya kazi nzuri sana. Uwanja wetu sasa hivi umekuwa ni mzuri, jengo letu la abiria sasa limeshafikia asilimia zaidi ya 98, na kwa kweli jengo linapendeza sana. Lakini pia uzio kwenye uwanja wetu wa ndege umekamilika, tunaipongeza serikali kwenda hivyo. Lakini pamoja na hili, mimi niombe sasa ule uwanja, jengo la abiria lile pale limeshakamilika. Sasa Mheshimiwa Waziri, hizi asilimia zilizobakia ziweze kukamilika na baadaye sasa jengo hili lizinduliwe ili sisi wananchi wa Mbeya na wananchi wa nyanda za juu kusini tuweze kufaidika huduma bora ambazo zinapatikana ndani ya uwanja huu wa ndege. Na hasa ukizingatia sasa hivi ndege zinaanza kutua usiku, kwa hiyo wananchi wengi sana hapa wanatumia sana ule uwanja, na nina imani jengo letu litakapokamilika huduma nyingine zitazidi kuboreka. Lakini kwenye bei yake ule uwanja sasa hivi hauna cold room. Niombe wakati ujenzi unaendelea iweze kujengwa cold room kwa ajili ya perishable goods. Tuna imani kwamba sasa hivi kuna parachichi pale zinazalishwa kwa wingi sana, zitahitaji kusafishwa kwenda nje. Tuna mazao ya horticulture yatasafishwa kupelekwa nje pale, lakini tuna mazao ya maua. Haya yote haya yanahitaji sana ile cold room. Na kama kwenye hotuba yako ulivyosema, sasa ndege ya mizigo iko njiani inakuja. Sasa ndege ya mizigo hii kama iko njiani inakuja, hii itashindwa kufanya vizuri kwa ufanisi kwa sababu cold room sasa hivi hatuna pale. Niombe sana hivi vitu vyote viwili viweze kwenda kwa pamoja, zitaweza kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Waziri, nizungumze kidogo na upande wa ATCL. Wanafanya kazi nzuri, lakini kumekuwa na changamoto kubwa sana ya cancellation ya safari. Sisi watu wa Mbeya mara nyingi sana tumekuwa tunasafiri ndege hizi usiku. Una tiketi inakuonyesha saa 12 jioni, mara saa 2 usiku, unakuja kuondoka saa 7 za usiku. Na hii yote inakwenda hata taarifa hupewi, na hata baadaye hata kuombwa tu radhi. Unakuta tu hata kuombwa radhi ile inakuwa changamoto. Lakini sisi abiria ambao leo ukipata changamoto yote, hata kutaka kubadilisha tu tiketi yako, bei ya kubadilisha tiketi ni kubwa sana, ambayo ni bora ukate tiketi mpya kuliko kubadilisha tiketi ambayo inaendelea. Ili Mheshimiwa Waziri, sisi wananchi wengi wanakosa mahali pa kusemea. Sasa sisi tuwaombe kupitia wizara yako, lakini kupitia watu wa ATCL, na imani Injinia Matindi ni msikivu sana, waliangalie kwa jicho la pekee yake. Wananchi wanapotaka kubadilisha tiketi, basi iwe bei iwe reasonable, ambao kila mwananchi anaweza akafanya hivyo. Lakini bila hivyo wananchi wengi wanaumia kiasi kwamba inafikia hatua mtu anaona ni bora aiache tiketi iende akate tiketi upya kuliko kuweza kubadilisha tiketi, gharama ni kubwa sana.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Masache Kasaka, muda wako umeisha.
Nashukuru mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Nilimtaja, asante, nilimtaja.